Kwa hiyo karibuni sana na tunafurahi kwamba mmekuja na tuwakaribishe lile ambalo mmekuja nalo muweze kushare na sisi.
Mtu anayefanya kazi shughuli zote za filamu anatakiwa naye atambulike kama yeye. Unapata kitambulisho. Nadhani kuna ambao wanao hapa. Mwenye kitambulisho nani hapa? Wapo wenye kitambulisho, yes, wana vitambulisho. Na kama mtu haelewi tunamuelewesha. Na kitambulisho tuna option. Unaweza ukajaza fomu ukaja bodi ya filamu, lakini pia unaweza ukajazia online. Kuna ule mfumo wa sanaa unaitwa AMIS. Ukiingia tu kwenye simu yako, ukiandika tu amis.go.tz. Ni kitu kirahisi sana. AMIS, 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 AMIS.
Kuhakikisha kwamba tunafuata zile standards zote za nini, za film making. Hizo ndo zitatupa sisi key ya kufanikiwa, kwa sababu lengo kwanza ni kufanya hii kazi kama biashara na pia ufanikiwe kupitia hiyo kazi. Kwa sasa kama unataka product yako iwe na standards, lazima umeet zile requirements zote ambazo sisi kama sisi tunakuwa tunawashauri na tunashauriana ili kusudi tuone mnavyofanya kitu uwe na imani nacho na uamini kama kinafanyaje kinakulipa. Of course nimekuja nimeona mna improvise, na kwa kuwa Masanja yuko kwenye game muda mrefu, ni legend, kuna muda naona kabisa alikuwa anatoa maelekezo of which naona kabisa yeah, that is fine and that is well and good. Lakini pia tuna insist sana kwamba tunapokuwa tuna shoot, at least hata tukiwa na outline scene the way inatakiwa inaanza vipi, inaisha vipi, ile inasaidia kana kwamba sijajua Masanja assistant ni non direct. Lakini sasa ili tubadilike kulingana na soko linahitaji nini, kwa sababu nimeuliza assistant ni nani, kwamba leo hii Masanja anaweza akaumwa asiwepo set, nani atatembea katika mawazo yake kama director? Lakini akiwa katika mfumo wa maandishi, mtu yote anaweza aka take the wheel, safari ikaendelea. Umeona eh?
Bodi ya filamu pamoja na nani na Azam TV kwa mfano, au tunavyoona vile kwamba ukipeleka filamu yako wao ndo wainani waangalie, na nyinyi nao mnaangalia inakuwaje hapa?
Umesaja vyombo vya habari viko vingi. Fulani anataka hiki, fulani anataka hiki. Kila mtu ana vya kwake anaangalia. Kuna mwingine, kuna channel nyingine labda hawana HD. Anakuambia wewe kawaida tu, si ndio? Mwingine anakuambia mimi bwana 1080. Chini ya hapo sichukui. Kwa hiyo bodi ya filamu ni taasisi ya serikali ambayo yenyewe kazi yake ni kuhakiki kwanza, kuangalia hiki kitu kinafaa kwenda kwa umma. Kama kinafaa kwenda kwa umma, kinafaa kwa umri gani? Sawa, kiende.
Ulikuwa unaongelea ndugu yangu kwa ajili ya script. There is no way tufanye hii shooting bila script. So nilikuwa namuonyesha hapa Simon. Oh, kwa hiyo mimi ukiona pale na direct, kwa hiyo nisipokuweko mimi hii kazi yoyote katikati unaweza zote hizi script unazoziona hapa ni za show zetu mbalimbali, unaona? Kwa hiyo hata ipi mmekuja saizi mmetukuta tuna shoot script ya leo ni hapa. So hii hapa ni script yetu ya leo. Kwa kila kitu kinakuwa in written. Lakini si unaelewa tu sisi ambacho hatufanyi kama wasanii wengine ukutuze tuko na makaratasi pale kwamba sini namba 3, hiyo si hatuwezi kufanya, na ndio maana ya wakongwe. Kwa hiyo sisi tunazo script, kila mtu anajua yampasayo kufanya, na as a director kazi yangu ni kukumbusha mtu kutoka nje ya script, ambacho ni kitu cha kawaida. Hata ingekuwa kwa makaratasi, kazi ya director ni kuangalia mtu aende na dialogue ambazo zimeandikwa, si ndio? Lakini sisi tunashukuru tena na mmeshaona location zetu, so msiache tena na tena kuja kutukumbusha yale yatupasayo, na ni matumaini yangu wasanii wamesikia na watayafanyia kazi haya yakiwemo ya kujisajili, kwa sababu ni faida binafsi kwa ajili ya kila mmoja mmoja.
Bodi ya Filamu Tanzania tunasema filamu ni biashara.